Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante.
Umezungumza uongo kwenye vyombo vya habari na sisi tumekataa taarifa zako. Hiyo ni kauli kutoka katika mamlaka ya Ukraine ikielekea katika taifa la Marekani. Marekani imekuwa ikitoa misaada mingi sana kwa taifa la Ukraine kuisaidia ili iweze kujikwamua kutoka katika nguvu za adui yake ambaye anaitwa Urusi. Hata hivyo, kwa kila ambacho kimezidi kuonekana ni kwamba Marekani imefikia hatua, amesema kwamba hatoweza kutoa silaha ambazo zina nguvu kubwa sana ya kuzidi kuifanya nchi hiyo izidi kupambana na taifa hilo la Urusi. Na kwa kila ambacho kilizidi kuripotiwa na vyombo vya habari kama Crux ni kwamba Marekani ilifanya maamuzi ya kuweza kutoa silaha ambazo zina uwezo wa chini ambao ulionekana kabisa moja kwa moja hauwezi kuifanya sasa Ukraine izidi kutunisha misuli yake dhidi ya adui yake ambaye anaitwa Urusi. Gumza hili lililoweza kutolewa chombo cha habari cha Crux hasa tarehe 19 mwezi wa 11 mwaka 2020 ni ile ambayo Rais Zelensky wa taifa la Ukraine aliweza kukataa kila kitu ambacho kiliweza kuzungumza na Marekani kikihusiana hasa na mashambulizi ambayo yalisadikika kuweza kufanyika na Urusi katika eneo la Poland, yakiacha watu wawili wakiwa wamefariki na wengine wakiwa ni majeruhi katika mashambulizi hayo ambayo Marekani ilisema ni lazima ihakikishe ya kwamba inaruhusu uchunguzi ufanyike ili kuhakikisha kila kitu ambacho ni kiovu kinafahamika ni wapi ambapo kimeweza kutokea. Asante sana kwa kuichagua media hii. Mimi naitwa Misa Mkanda. Bye bye mpaka wakati mwingine. Kwaheri.